It's your boy Jivenga again ndani ya Mastaa Soka. Nimekuja na taarifa nyingine mpya ambayo inamhusu Dr. Sule kumzungumzia Diamond Platnumz kuhusiana na ishu ambayo ilitokea hapa karibuni kuhusu P Diddy. Say, amesema kwamba wapo wanne na sio Diamond peke yake, wapo Diamond na wasanii wenzie wawili, lakini kuna mmoja ambaye ni kiongozi mkubwa. Hiyo ndio taarifa nilionayo hapa. Yote aliyosema mimi nitakwambia hapa. Usiache kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika channel ya Mastaa Soka, tia alama nyekundu hapo kwenye chini ya video hii, iguse pap hapo na umesubscribe. Thanks for all. Mimi ni Jivenga hapa, napatikana kama gvoice_tz Instagram, lakini kwenye namba yangu ya kawaida napatikana kwa 0755049617. Yep, twende kabisa kwenye taarifa kamili. Dr. Sule ni moja ya jamaa mmoja hivi akiwa anashindana sana huko TikTok, tunamuona kwa wingi sana akiwa wanashindana na jamaa mmoja hivi ambaye ni Mkristo. Yeye anaonekana ni mchungaji, yeye anazungumzia upande wa dini yake na yeye Dr. Sule yupo upande wa dini yake. Yaani jamaa ni shehe ambaye anafanya mijadala ya kidini ile, kama unavyojua ipo hii mijadala toka kipindi hicho, tangu zamani za enzi za Biblia watu walikuwa wanakaa na wanajadili kuhusiana na masuala ya dini. Say, sasa ameweza kuingilia swala hili ambalo limetrend kwa muda mrefu kidogo, muda kidogo limetrend. Sasa yeye amekuja kutoa kauli yake na kusema kwamba baada ya kuulizwa katika interview kwamba unazungumziaje vijana wako wa sasa, inasemekana kuwa wanatafuta pesa kwenye njia ambazo sio nzuri, like Diamond inavyosemekana kuwa Dr. na P Diddy ameweza kufanya kitu pale, amempididi, naweza nikatumia neno hilo kwa usalama zaidi. Yes. Sasa yeye pia ameweza kufunguka na kusema kuwa nyinyi mnadhani ni yeye peke yake ambaye ni Diamond Platnumz amefanyiwa hivyo, lakini wapo wanne ambao wamefanyiwa hivyo, sio yeye peke yake, ni Diamond, Rayvanny, lakini pia na wengine ameweza kuwataja. Amesema kwamba kuwataja itakuwa ni ngumu kwa sababu ni watu wakubwa kwenye serikali yetu ya Tanzania hapa, tayari wameshajipatia jina na wengine ni viongozi wakubwa. Sasa akiwataja kama atakuwa anawaharibia CV na anaweza akawaaminisha Watanzania wengi mambo ambayo hawakuwa wanayaamini, kwa sababu pia na yeye ni kioo cha jamii. Hivyo ndivyo ambavyo Dr. Sule ameweza kufunguka kuhusiana na ishu hiyo ya P Diddy. E bana, mimi na sign out. Ilikuwa ni yule yule boy G Wenga ndani ya Mastaa Soka. Usiache kusubscribe.